Basi mama, karibu sana. Hapo umefika kwa mjumbe shetani mama. Umetoka mkoa gani?
Nimetokea Mwanza.
Ah, pole sana. Pole na safari eh?
Asante baba.
Ndiyo.
Kama nilivyokuambia babangu, hapa mimi nilikuja huku kutokana kuna mwenzangu ambaye aliniambia nije huku Dar es Salaam. Lakini baada ya kufika huku huyo mwenzangu hata kwenye simu simpati. Mpaka dakika hii nimekaa nimevurugwa, ila baada ya kuulizia huko mtaani ndo akaniambia kwa mjumbe ni hapa. Nikaona nije hapa mjumbe unisaidie.
No. Basi mama, hapo umefika. Huwa hujakosea, hapa ndo kwa mjumbe wako shetani. Usikia mama eh?
Nasikia baba.
E, yani hapo sio na wasiwasi kabisa, umefika. Eh,
Mimi nilikuwa naomba tu mjumbe unisaidie leo na kesho, au hata kama nikimpata mwenyeji wangu leo, ina maana mimi kwa kesho nitaondoka, au hata leo nitaondoka.
ndiyo. Mm. Mm. Ah, mama usio na wasiwasi, sisi hizo ndo kazi zetu, sawa? Maana ya mjumbe, kazi zetu kumaliza shida za wananchi wetu ndogo ndogo kama nyinyi, sawa mama eh? Wewe umefika hapa karibu. Sasa mimi kwa kukuongezea wewe, usieke hata siku mbili siku tatu, hata kama mwezi, hata mwaka.
Asante babangu, asante babangu, asante, asante babangu, asante baba.
Sawa mama. Ah, hem sogea. Eh, mama wewe.
Oh, baba ubarikiwe.
Wewe mtoto wewe. Yaani hizi mama vumilia hizi kazi zetu bado zina majukumu. Wewe nyumba amezoea watoto hii. Wewe nakuja, nitakuja kukuchapa wewe mimi. Ah. Ah.
Msikilize baba, labda nimwambie
Nakwenda mama, nitafanya ndo kazi zangu hizi tena. Ah.
Odi. Shikamoo.
Marhaba. Karibu.
Safi.
Karibu sana.
Safi. Sasa hapa nimeelekezwa kwa mjumbe, si ndo hapa?
Naam. Kwa mjumbe.
Eh, mjumbe Sheta.
Eh, mjumbe nani? Ah, mjumbe shetani, ndio mimi umefika. Karibu mwanangu.
Basi nimekuja hapa, kulikuwa na kiwanja chetu kule kimeuzwa.
Ndio.
Naona nimepata gorofa ila wale wa nini majirani wameniambia vipi?
Mm.
Nenda kwa mjumbe nikajihifadhi, kesho nitaondokea na safari yangu.
Mm. Ndio.
Mm.
Oh. Ah, sasa fanya hivi. Hapa kweli kwa mjumbe, lakini kiutaratibu ngoja ni unajua hii ni serikali ndogo, sawa?
Eh, nalijua ndio maana nikaja hapa.
Eh, sawa. Ngoja basi niwapigie polisi niweze kukupeleka pale kituoni, utapata hifadhi pale, sawa?
Sasa polisi wapi hapa vijana? Ni hifadhi hata jikoni plaza. Kwa sababu sasa hivi usiku.
Ah. Yaani unajua hizi kazi zetu zina taratibu. Na taratibu unapokuja mgeni kama wewe, si ndio? Mimi nimekupokea kwa mazungumzo na mimi nawapigia wenzangu kule simu na maana mimi nitakuchukua, nitakukabidhisha pale. Ondoa shaka.
Hamna bwana.
Eh?
Naomba niwekee hata jikoni. Naomba niwekee hata jikoni.
Sasa wewe unakuwa kama vile unanifundisha mimi mjumbe. Sasa sikiliza, kwa kukusaidia nitakupeleka kwa mjumbe msaidizi hapo, sawa?
Ah bwana father, naomba nisaidie.
Hebu sikiliza. Wewe, acha hapo. Mtu mwingine bwana, sasa nataka msaada nalazimisha. Fuata maelekezo yangu nakwambia, kwani lazima nenda mbele huko, midevu ya kuhifadhi nani?